The thing is, most of the times it ends bad for men. Now let me tell you why. I've seen many people, many men, wakiwa wazee hivyo na hadi wako na watoto, lakini saa design yenye wanateseka huko home huko kwa especially ushago and huko, wasee wanateseka vibaya sana. So the thing is, if you are a man, na ukuje ukosane na your wife. Sasa children Africa, watoto wanasikizanga mama zao. Hawako huku si USA ati sijui I'll go with my father sijui nini. Huku watoto wa huku wanasikiza chenye mama yao anawaambia. Most of the cases zinakuanga watoto wanasikiza mama yao. So kama hapo uko hapo, you are a man. As you go grow old, please put something for yourself. Save something for yourself. Kitu yenye unaweza depend on ukiwa old in case things go south. By the way, make sure ukiendelea kuzeeka uko na kitu unaweza depend on. You never know, unaweza tokwa by the way. I've seen many cases, unapata mtu ni mzee ana survive kwa kulima vibarua nini, kufanya vibarua za mnani, na ni mzee kabisa. And please kids manze, do not neglect your fathers. Especially kama walitrip kidogo. So if you are man na utrip kidogo hapa upate ni kama umekosana na familia kidogo, sijui watoto kidogo, hey, utazeeka vibaya, let me tell you. Na ukiwa huna kitu yenye unaweza depend on ukiwa mzee, ai my friend, itakuwa mbaya by the way. That's for real.
Na nyamũ ĩyo nĩ ĩrahuha wega biũ.